Mwema. Kundi la wanawake walioasi biashara ukahaba na kubadili mienendo katika kaunti ya Makueni wanaomba jamii kuwakubali wanawake waliobadili mienendo kama wao ili kuwasaidia kujiendeleza katika jamii. Kundi hilo ambalo sasa linajihusisha na biashara mbadala limewaomba wale wote ambao wanaona kama Mui hawezi kuwa mwema kwamba wajue kweli Mui anaweza kuwa mwema.
Hapa ni mjini Emali katika kaunti ya Makueni. Tunafahamishwa biashara ya kuuza ngono ni jambo la kawaida hapo usiku katika baadhi ya sehemu. Kwa mujibu wa Stacy Musembi aliyegura kazi hii ya ukahaba na ambaye amejitolea kimasomaso kuifahamisha jamii kuhusu madhara yake, sio rahisi kuiacha kazi hii. Stacy aliacha kazi hiyo baada ya miaka 6 na kuanzisha kundi la wanawake walioasi kazi hiyo. Kundi hilo la Eagle Stars Helping a Sister tayari lina wanachama 35 huku likizidi kupanuka.
Pale nyumbani kulikuwa na a lot of poverty. Yani tulikuwa ile kiwango ya chini sana. Meals, kupata day meal ilikuwa dream. Hiyo hali ya umaskini ndio zilichangia sana mimi nikapata ball, nikajipata niko mtaani.
Stacy aliacha ukahaba miaka 3 iliyopita na sasa anawashauri wanaoendeleza biashara hiyo kugura, kwani inadhalilisha mwanamke na sio suluhu kwa changamoto za kiuchumi.
Kujitoa kwa hiyo mambo ya kuuza ngono, pia niliangalia nikaona maisha yangu iendi sawa. First, hii ni kazi yenye ikubaliki sana kwa community. Hata hakuna mtu, my parents, my siblings, my relatives, hakuna mtu alikuwa anajua nafanya hiyo kazi. So ni kazi ingine ya kufanya kama umeficha pia.
Kikundi chao kimebuni mbinu badala za kujitafutia riziki kama vile ususi, upishi, uokaji keki, utengenezaji wa vikapu na kazi nyingine za mikono.
Tunapitishana skill to skills, si ati tuko trained ama tuko na mwalimu.
Kwa mujibu wa wanachama wengine, janga la korona liliwasukuma kuasi ukahaba.
Nilireform kwa sababu ya corona venye ilikuja, alafu curfew ikawekwa saa 1 na unajua kazi tunaanzanga saa 12 mpaka asubuhi, so nikaanza kuwa napitia challenge.
Tulikuwa harassed sana na mapolisi. Saa zingine mko pale base, mapolisi wanakuja hapo msako, saa zingine wanawafuata hadi kwa room wanawatandika.
Wanawake hawa sasa wanaiomba jamii kuwaelekeza kwa upendo bila kuwahukumu wanaoacha kazi hiyo ili kujiendeleza katika kazi badala kwenye jamii.
Kinachodumu daima ni mabadiliko, japo ni magumu kuyaishi, yana umuhimu mkubwa maishani yanapokuja na nia ya kuboresha maisha. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa warembo hawa ambao wameamua kubadili mkondo wa maisha yao na kujichagulia maisha mapya. Margaret Kimathi, NTV.